Ni asubuhi ya Desemba 19 mwaka huu hapa 2020. Mimi naitwa Tagato James Tagato, karibu sana nikupitishe kwenye yale yaliyopewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo leo Jumamosi, na naamini Jumamosi yako na asubuhi yako imekuwa tulivu kabisa. Sasa tuanze kwa kuliangazia gazeti la Daily News katika ukurasa wa mbele. Miradi ya kimkakati Mwanza yazidi kunoga, lakini Waziri Majaliwa aagiza kukamilika kwa ujenzi wa madarasa kidato cha kwanza. Habari zote hizi utazisoma kwa uzuri katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. Lakini habari nyingine, Mwinyi kuwashughulikia viongozi wasio na uadilifu. Wakati huo huo, TBA waagiza taasisi kulipa kodi, na habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Daily News. Katika ukurasa wa nyuma, Morrison atemwa, Simba yatua Zimbabwe, lakini Sadio kucheza mchezo wake na Yanga leo wa ligi kuu, Serengeti Boys kuivaa Ethiopia nusu fainali. Hizo ni miongoni mwa zile ambazo utazisoma katika ukurasa wa michezo. Katika gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wa mbele, taasisi 17 za serikali kutimuliwa TBA, ukurasa wa pili una undani wa habari hiyo. Majaliwa aweka ukomo madarasa kidato cha kwanza, ukurasa wa pili pia una undani wa habari hiyo. Mwinyi kutumia maridhiano kuisuka Pemba, lakini wakati huo huo Lukuvi aokoa bilioni 8.5 kwa kurasimisha mtakuja, ukurasa wa 3 una undani wa habari hiyo. Ukurasa wa nyuma, Ntibazonkiza kuanza ligi leo, wapya watatu waula FIFA, hiyo ni nyingine pia. Lakini biashara Kagera za takata, hiyo ni kuhusiana na michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Tagato James Tagato, na hayo na mengine mengi utayasoma ukijipatia nakala magazeti haya mawili, yani gazeti HabariLeo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Daily News. Lakini endelee kukumbusha kupakua app ya TSN ambayo hiyo pia itakuwezesha kuyasoma magazeti haya kwa uzuri kabisa popote pale ulipo ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na Daily News. Hii ni Daily News Digital.